Naam, karibuni kwenye mkutano huu na wanahabari kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC ambapo Young Africans watakaribisha Coastal Union hapo kesho katika uwanja wa Chamazi Complex. Mbele yangu ninaye mwalimu Miguel Gamondi atakwenda kuongea nanyi wao kama Young Africans wamejiandaje kuelekea mchezo huo. Coach, welcome. Talk to the media about your preparations toward the coming match against Coastal Union, whereby the last match you are draw at away. What's your view towards the coming match against Coastal Union?
Good morning, asante sana. We cannot say too much about the preparation as well. Eh? We play games, the condition, the weather condition, they are difficult, but it's for both teams, and we'll see what happens. Tomorrow we'll have a tough game, as always, and we'll try to do our best. Doesn't matter what happened before or the last game. I say always football is about the present, and we are hungry to get a 3 points because for us it's very important, and we know we play a difficult team. They defending very well, and we'll see tomorrow. Try to do our best for to be in the top.
Coach, it was a difficulty to play against a team that is always at the back when they're defending. You are going to play against Coast. They always defend when they play against a very big team. What's your view? What's your game plan towards the team when they are low block marking?
We need to adapt. It's valid. Eh? I no complain when one team come in and play with the low, low, low block, because it's football, it's everything is inside the rules, no problem. It's up to us to try to break this system, defensive system. But always I say is to be clear in the mind, quiet, patient, and try to score for open the game. But the plan is like that. We expected difficult game, especially in defensive. We need to open space. We need to try to penetrate and shooting and create goal chances for to be more effectiveness and in front the goal post.
Swali kwa mwalimu.
Coach, you say you are hungry to get 3 points against Coastal Union, very organized team in tactical, but you have game back to back, back to back to back game.
Yes. Yeah.
So how are you prepared very tactical against Coastal Union?
As I say, it's true what you say, but tactically we cannot prepare too much. Eh? Yesterday we recovered. Today we will get a small training session. We are not need to prepare too much tactically. Eh? We know, and this time is we play already 40 games in the season, and tomorrow is about the quality of the player as well. Eh? Tomorrow, at least we will play in a pitch we can play football. Eh? No, like the other day, what was a disaster to play football. But the quality is there in the players. The tactical discipline is there, but football is all about to put the ball in the net. If you can put the ball in the net, things can be more easy. But if no, it's difficult. And every team need point. Eh? Need point. We need to point the point for to be in the top. Coastal Union need to point for to improve the very good performance they did this season. And hopefully it will be a very nice game.
Coach, when you get Coastal Union are very good when they play counter attack. Do you have any precautions you take against those counter attack when you play against Coastal?
No, no, against Coastal, against all the team. It's logical. Eh? I say if I'm the coach of the Coastal, I will try to do like that as well. I put him back, I try to get the counter attack, the transitions. We are ready. We are ready, and we need to take a risk as well. But if you want to win the game, you need to be ready for everything, not only attacking, because people thinking is all attacking. No, you must defend in the moment you attacking. Like that, the transition that will be very balanced. No, don't get in a problem, and after when the other team get the ball and make a quick transition. But we are ready for that. Yeah.
Coach, back to the previous match whereby you had several chances in the final third of your opponents, whereby your players, they are not much more clinical to use those chances. Game against Coastal, do you have any option?
I say the same, my friend. The other day, I really am appreciating what the player tried to do. I say not only Yanga, as well JKT as well, because it's not a pitch you can play football. And we miss some chances because no doubt it's so difficult to control the ball, to shoot. It was very difficult. Even the last opportunity of Gede was a little bit unlucky because it's a ball who can go inside, and we won the game, and no more than that. But tomorrow, I repeat, the pitch is better. Artificial pitch in this case is better, even if the raining, and help a lot of the players, because people thinking it's easy to play football and why you miss and why that, but I want to give the ball, as some people try to kick the ball and pitches like that. It's not easy. And tomorrow we have the hope we can get more effectiveness and more quality game, because the ball can running well, no like the other day. But this is the most important for us.
Thank you, coach. Naam, alikuwa kocha wa Yanga anahamasisha kwamba kesho watacheza mpira vyema kabisa katika uwanja wa Azam Complex. Na sasa naweza kumkaribisha mchezaji Abutwalib Mshery atakwenda kuzungumza nanyi. Abutwalib, mkiwa kama wachezaji wa Young Africans, saikolojia yenu ikoje? Mmetoka kutoa draw mechi iliyopita na sasa mnakwenda kucheza na Coastal Union ambao wamepoteza wakiwa away mchezo uliopita. Je, nyinyi saikolojia yenu ikoje? Mmejiandaje kuelekea mchezo wa kesho?
Maandalizi yako poa, maandalizi yako poa na haijatuathiri chochote kukosa matokeo katika mchezo uliopita. Watu wako vizuri kujiandaa na mchezo unaofuata dhidi ya Coastal Union.
Naam, tukijaribu kuangalia mchezo uliopita na kwenda kucheza nyumbani umetoka away. Je, mna jitihada zozote za kwenda kuchukua alama zote tatu dhidi ya Coastal Union?
Ya, niseme ni muhimu sana kwa sababu tupo katika mbio za kuwania ubingwa, kwa hiyo tutajitahidi mchezo unaofuata tupate matokeo ya ushindi, itakuwa ni muhimu sana kwetu.
Swali.
Pengine Mshery, Coast wako kwenye fomu sasa, nafasi ya nne kwenye msimamo, na nyie lengo lenu pengine ni kuchukua ubingwa. Timu ambayo inakuja inashikia nafasi ya nne, haoni kwamba inawezekana ni mechi ngumu ambayo inaweza ikawafanya nyie kuwa sehemu mojawapo ya kuwa kikwazo kuchukua ubingwa msimu huu?
Ya, upo sahihi na huwezi kuchukua ubingwa bila kukutana na timu ngumu na kuzifunga. Coastal tupo katika ubora na sisi saizi tupo katika kukimbizia ubingwa. Kwa hiyo ubora wa Coast ndo challenge kubwa sisi kwenda kufuata ubingwa. Kwa hiyo tunaweza kupata ubingwa, tunaweza kushinda dhidi yao.
Mlidraw kwa alama 2 kwenye mechi iliyopita, pengine haiwapi ugumu nyie kwenda kuwakabili Coast na pressure kubwa?
Ndo ya ndo football, so kila mchezo utashinda tu, kwa sababu hata hizo timu kubwa uko wapi wapi zina draw na kushinda na kufungwa. Kwa hiyo ndo football.
Neno lolote kwa mashabiki na wapenzi wa Young Africans kuelekea mchezo wa kesho?
Tunawaomba jitokeze kwa wingi kwa sababu ni mchezo muhimu sana. Tokea mchezo uliopita tulikuwa na matokeo ya ushindi, kwa hiyo support yao katika mchezo wetu wa kesho itatupa nguvu kufanya vizuri.
Asante sana.
Shukran.
Naam, Abutwalib akiwa anaomba mashabiki wa Young Africans waweze kujitokeza kwa wingi hapo kesho ili waweze kuwapa support ya kutosha na waweze kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Na sasa niweze kumkaribisha mwalimu wa Coastal Union David Oumma atakwenda kuzungumza nasi wao kama Coastal Union wamejiandaje kuelekea mchezo huu. Mwalimu, karibu sana uweze kuongea na wanahabari ukiwa kama Coastal Union, mmejiandaje kuelekea mchezo huu wa kesho? Saikolojia ya wachezaji wako na mbinu zako licha ya kupoteza mchezo uliopita mkiwa away. Je, mchezo wa kesho utakuwa mchezo namna gani mwalimu?
Asante sana. Kwanza nitakurudishia Mungu shukrani kwa kuweza kutoka Tanga na kufika Dar es Salaam vyema. Of course, jinsi ambavyo umesema tumekuwa na mechi mbili ugenini, la Mashujaa na lile ambalo tulicheza na Tabora. Of course tunaweza kasema kwa lugha ya Kimombo kuwa tumekuwa na average outing katika mechi mbili ambazo tumecheza ugenini, na wakati huu pia tunacheza ugenini tena mechi letu la tatu na Yanga. Of course tulicheza nyumbani na Yanga kipindi cha kwanza ilikuwa ni a duel match kwa lugha ya Kimombo, na of course after hapo ungeangalia na sijui nitumie jina gani, natamani kuwa after kucheza na Yanga kule Mkwakwani, ukiangalia Yanga walienda katika ile competition tunasema Champions League. Ukiangalia katika Champions League wamekuwa na bigger experience, Na waliweza kufika pale katika robo finali, ila walikuwa ni timu ambalo wako na uwezo wa kushinda ile Champions League. So nazungumzia nini? Nazungumzia kesho sisi kama Coastal Union tunapatana na Yanga ambalo tunasema kwa lugha ya Kimombo ni complete team. Ukisikiza complete team unaambiwanga katika coaching kuna vipengele viwili. Efficiency. Efficiency ni team, passing zao, movements zao ziko sambamba, ziko sawa, wanaelewa, wanajijua kutumia kiwanja vyema. Hiyo ndo la kwanza na kueleza. La pili, sasa hivi Yanga walimalizana na hayo katika inasema lugha ya team building. Yanga sasa wanazungumzia ni jinsi ambavyo watakuwa effective. Effectiveness tunazungumzia individual brilliance ya wachezaji katika team. So hilo ndo timu ambalo tunafesiana nao kesho. Tunafesiana na timu ambayo iko complete, timu ambayo iko na ile individual brilliance kwa quality, kwa sababu ya ukamilifu ya football actions, kama ni shooting, kama ni set piece, kama ni corner. Hilo ndo timu ambalo tunafesiana nalo. Lakini kwa hayo yote pia sisi kama Coastal Union kuna jinsi ambavyo tumejifundisha, kuna jinsi ambavyo muundo wetu wa mchezo umezidi ukinawiri. Kwa hivyo kwa haya ambalo tunakumbana nalo kesho katika Yanga, tutajaribu kutafuta mbinu ambalo na uwezo wetu itatupea nafasi bora katika hili mechi. So of course kwa wakati huu tuna understand tunafesiana na timu gani. Number 2, mbinu zipi ambazo tunaweza katumia itupe nafasi bora katika mechi hilo, kwa sababu wakati huu kocha lolote ama kocha yote angependa timu yake ikuwe katika hali ambayo Yanga wako na wakati huu. So hiyo hatuwezi nyang'anya Yanga, na niwape congratulations katika competition ya Champions League. Ile hali pia lazima ujue tukue fair, sivyo? Football inasemwa fair au sivyo? So kama football ni fair, inafaa sisi wenyewe Coastal Union lazima tucheze katika hali iliyo bora, ndio watu watazame mechi mzuri ambao utakuwa pale kesho Chamazi.
Na mwalimu, tumeona mnapocheza na timu ambazo zina quality kubwa kama ulivyosema, huwaga mna defend zaidi chini mkiwasubiri waje na mkiwa mnafanya counter attack. Tutegemee game plan ya namna gani mnapocheza na timu ambayo imekamilika kama ulivyosadiki kusema?
Of course, swali nzuri sana ndugu yangu. Kitu ambalo nitakueleza katika football kuna kitu ambao tunaongelea strategies. So strategies hazizi change. Strategies ziko pale tatu katika kiwanja. Kuna high, kuna medium na kuna low. Ukiangalia Yanga wakicheza katika Champions League walikuwa wanacheza medium. Namaanisha nini? Wanashika second line, wanatoka na fast attack. So Yanga wanacheza na fast attack kwa sasa hivi. Kwa hivyo sometimes kwa football two things. Yanga wanataka kuimpose mechi lao ama mechi lao kwetu. Maana kuwa mkikuwa na uzembe kidogo watakuweka katika low block yako. So mara nyingi kama team mkiweza kuweza kumaintain katika mid block, kila mtu ana nafasi lake. Na swali ni kama wanaweza ni impose katika my low block, possibilities gani mimi kama kocha inafaa nikuje nalo pia mimi muda mwingine pia wao katika low block. So hii ndio mtihani kubwa ambalo kama kocha najaribu kuifikiria. Na kumbuka nitakuwa na mazoezi ya jioni leo, kwa sababu lazima tungeangalia hali ya anga hapa. Kuna vitu nyingi sana ambalo kocha anachagua akiamua anaenda low block ama anaamua anacheza high ama anacheza medium. Lakini kitu muhimu lazima understand ni level ambayo Yanga wamekuwa wakicheza Champions League imewapea experiences nzuri, na experiences huipati kwa maneno, kwa kutumika. So lazima tukubali kuwa Yanga wametumika vizuri katika Champions League. Ni timu ambayo ilikuwa ilikuwa ni unfortunate au kutoka katika Champions League, lakini walitupresent vizuri, ila sisi wenyewe kuna zile mfano nzuri Yanga wameonyesha katika Champions League, hilo ndo ambalo tunaenda kufuata. Ligi la Tanzania imekuwa top 5 katika Afrika, katika dunia ni ngapi?
39.
Yeah?
39.
39. Kwa hivyo ubora wa ligi ya Tanzania kwa dunia ni 39, tunataka ipande ikuwe top 5 katika dunia. Inamaanisha kuwa mechi lolote ambalo linachezwa katika NBC lazima ipewe hari yake, na hiyo ndio kwa maana sisi kama Coastal Union tuna face Yanga kesho, ndio tuboreshe ligi yetu kwa ujumla. Lazima tukuwe na mechi nzuri ambayo mimi natarajia kama kocha kesho pale Chamazi tutakuwa na mechi nzuri zaidi.
Swali kwa mwalimu.
Coach, Young Africans ni moja ya timu ambazo umesema ziko vizuri na wamepata experience kubwa kwenye mashindano ya Afrika. Na wamekuwa wako bora zaidi kwenye kutengeneza nafasi hasa kwa mpinzani.
Vipi kwa upande wako umejipangaje, wewe pamoja na safu yako ya ulinzi, lakini pia kwenye mchezo uliopita dhidi ya Namungo ambao mmepoteza goli 1-0, mmekuwa mnatengeneza nafasi nyingi sana ambazo zilikuwa ni ngumu kwa upande wenu kuweza kuzitumia. Vipi kwenye mchezo wa kesho umejipangaje kwa ajili ya mchezo wa kesho?
Ya, swali nzuri zaidi. Of course mimi kama kocha, kitu important kwa football, kuna kitu ambayo linasema given. Kuna mechi ambazo unashinda, kuna zingine unaenda sare na zingine unapoteza. So once umeshapoteza mechi ama matokeo ya mechi yakishaisha, kulingana na filosofia yangu kama kocha, niliyasahau. Kitu muhimu ni kuwa mechi ambayo liko mbele yetu, na umesema vizuri sana. Mimi kama kocha, kulingana na filosofia ambayo naleta pale, kama timu yangu wana nafasi ya kufunga jinsi ambavyo tulikuwa nazo, walitumie, kwa sababu kwa football usipotumia chances zako then uko na challenge. Lakini kwa wakati huu nikiangalia quality, of course quality ambayo Yanga wako nalo, na nikiangalia quality ya wachezaji wangu ambao niko nao, ni hao wenyewe waweze kuensure that sawa, Yanga wataimpose mechi katika sisi, lakini sisi tunaweza chukua ile kitu ambalo tunaweza assert pia skills zao kama wachezaji, kwa sababu ukipata na timu ambayo iko effective na iko na quality players, inamaanisha pia wachezaji wangu wako na the same, wako na qualities. However, unaitumia vipi? Na ndio jinsi swali lako ni nzuri, ukipata nafasi la chance liweke kwa neti. Ukweli ni sisi kama Coastal Union, na pia mechi ya kesho na kueleza tutatengeneza nafasi zaidi ya 5. Kwa hivyo wachezaji wangu wako na ule ubora, na ningewaomba kuwa wakipata nafasi wayachukue, kwa sababu wakati hii tunapata nasi, unajua wakati mwingine tunasema the informed team kwa ligi. Hauwezi zungumzia Yanga the informed team. Yanga unasema tunapata na team ambayo ni complete, a complete team. So a complete team ukicheza nalo inamaanisha kuwa lazima zile mbinu ambazo tutakuja nazo kesho tukijadiliana na wachezaji wailete to life, na wakileta katika life nafikiria mtakuwa na msisimko mzuri upande kwetu na upande wa Yanga, na hilo ndio ambao tunasema football. Unaenjoy ile football. So kulingana na sisi tunajua tunapatana na timu ambayo hata wenyewe unasikia kwa timu yao wanasema kuwa kila mchezaji ako sawa, ukichukua huyu weke huyu ni sambamba na yule, so ni incomplete, ni complete team. Na ile hali pia mimi na believe wachezaji wangu wameimprove vizuri, wameelewa jinsi ambavyo ya kutumia kiwanja vizuri, wanajua threats ambazo opponents wako nazo, tunajua areas ambazo pia sisi tunaweza ka dominate opponents. So reality ni kuwa mbinu ambazo nitakuja nazo kesho ziweke nafasi bora kesho ya kushinda mechi ya kesho.
Kocha, pengine umezungumza ubora mkubwa sana ambao Yanga wanao na tahadhari ambayo unakwenda kuingia nao kesho. Pengine tutarajie mechi ya kisasa kwa sababu mechi ya kwanza dhidi ya Yanga mlipoteza kule nyumbani, lakini pia mkiangalia nafasi mliopo kwenye top 4, pengine msimu ujao tutarajia kwenye ligi ya mabingwa, tumezungumzia CAF Champions, mashindano ya CAF msimu ujao. Hii mechi ya kesho kwenu ni mechi ya kisasa kwa namna gani?
Of course, swali nzuri zaidi. Kitu ambalo najaribu kuzungumzia ni hivi. Sometimes unaiga mfano nzuri kwa uliye na yeye. Yanga amecheza katika ubingwa wa Champions League na ubora wao kila mtu ameuona. Kwa hivyo kwa kizungu inasema I envy them, they wamefanya vyema. So pia mimi kama nikipenda kuwa katika kiwango ambayo Yanga wamekuwa, ile competition ambayo wamepeana katika Champions League, pia sisi kama Coastal Union tunaweza fanya vile. Tukifanya vile tuko na nafasi kama Yanga au Simba katika Continental, na hiyo ndio ile mfano mzuri zaidi yenye saa zote inanipea motivation katika mechi ambazo tuna face. Asante sana.
Na mwalimu anasema wanatamani wacheze kama Young Africans na waweze kucompete zaidi. Na sasa tuweze kumkaribisha mchezaji Haji Ugando. Yeye amejiandaje kuelekea mchezo Haji, mkiwa kama wachezaji, saikolojia yenu ikoje kuelekea mchezo huu wa kesho dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, ukiwa kama mchezaji mzoefu wa ligi kuu Tanzania?
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kwanza niseme kwamba tumejiandaa vyema, walimu wametuandaa vizuri, na kikubwa ambacho mwalimu wetu anakiongeza siku baada ya siku ni mental strength, yaani kwamba kila kitu kinawezekana na kila kitu kinawezekana watu mkiwa mnajituma. Kwa hiyo pia nimpongeze mwalimu, timu yetu sasa hivi iko vizuri, tumejiandaa vizuri kujiandaa mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans kwa ajili ya kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Mkiwa kama wachezaji mnapocheza mechi za namna hii, huwa kunakuwa na nafasi Chache zaidi mnazipata uwanjani kwa sababu mnakuwa mnaheshimu zaidi upinzani. Je, kesho tutegemee kwamba mtakwenda kutekeleza yale maelekezo ya mwalimu ambayo anawapa kwenye viwanja vya mazoezi muweze kutumia nafasi hizo kwa usahihi?
Ya, ni kweli kwa sababu mechi za aina hii ndio mechi ambazo zinamtambulisha mtu, na kama alivyosema mwalimu hapa, tunacheza na Yanga ambayo imekamilika. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kitaongezeka kwa sababu Coast ni timu ambayo iko njiani sasa kurudisha makali yake. Kwa hiyo mchezo wa kesho utatusaidia sana kujua tunakwenda wapi katika stage ambazo tunataka kwenda. Kwa hiyo tunacheza na Yanga ambayo ni kipimo kizuri sana kwetu kwa namna ambavyo sisi tunahitaji kushiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tutajua sasa tuko wapi na tunaelekea wapi.
Mnakuwa na hofu kubwa sana mnapokutana na game za namna hii kwa wachezaji, baadhi ya wachezaji kwenye vikosi hivi. Mnapocheza na game kubwa, kuna wachezaji wanakuwa na hofu. Je, nyinyi saikolojia yenu na hali ya wachezaji wenzako kambini ikoje? Je, hii game wanaitaka zaidi ama ikoje?
Kama nilivyotangulia kusema awali kwamba tushaambiwa na tushaongea kwamba kila kitu kinawezekana. Ugumu unakuja kutokana na pressure za nje ya uwanja, lakini sisi kama wachezaji ndio maana sometimes sehemu watu wana pressure, mchezaji ana control, anaweza kutoa pasi nini. Ugumu unakuja kutokana na watu jinsi watakavyozungumza nje, lakini sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tutawapa mechi nzuri yani.
Sawa sana. Sasa swali.
Haji, nilikuwa na swali moja kutoka kwako. Nafasi mliopo mpo nafasi ya 4, lakini ukiangalia baadhi ya timu ambazo zinawafuata kuna KMC, kuna Tanzania Prison. Nyinyi kama wachezaji ni pressure gani ambayo mnaipata zaidi mkiangalia namna ambavyo msimamo ulipo kwenye ligi kuu?
Ligi ni marathon, unakwenda unakusuasua, unafanyaje, lakini sisi pia pale tulipokuwepo pale hatujalizika napo, tunataka tusogee zaidi kwa sababu Coast ni timu shindani, Coast ni timu kubwa. Kwa hiyo ndio maana nikatangulia kusema kwamba tunapigana kurudisha Coast katika makali yake ambayo iko nayo. Kwa hiyo pale ambapo sisi tupo pia hapatoshi kwa historia ya Coast. Kwa hiyo na sisi tunapambana kuhakikisha kwamba Coast anakuwa ni timu shindani zaidi, yani kama ilivyokuwa hapo awali. Kwa hiyo ndio maana tunapambana pamoja, walimu, technical na nini, kwa ajili ya kuhakikisha timu inarudi katika makali yake.
Nyinyi kama wachezaji kwenye mchezo wa kesho mkiwa kambini mnazungumza nini?
Of course ni kwamba game zote huwaga tunazungumza kwa sababu mechi ni mechi, lakini unapocheza na watu ambao kama wanakuwa macho zaidi, kwa hiyo kuna umakini lazima uongezeke, kwa sababu vinginevyo utaingia kwenye mfumo wa mtu na mambo yatakuwa mabaya zaidi. Kwa hiyo kitu ambacho kinaongezeka ni ile tahadhari tu kwamba tucheze hivi, wao wanacheza hivi na sisi tucheze hivi.
Pengine miongoni mwa timu ambayo ina mashabiki wake wa asili ni Coastal Union. Kesho barabara 11 kule mashabiki wa Tanga na Tanga nzima na mashabiki wa Coastal. Tutarajia nini, surprise gani kutoka Coastal Union kama miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa muda mrefu ndani ya Coastal kwenye nyakati zote ngumu na nzuri kama hichi ambacho tunasherehekea hivi sasa?
Uzuri wa mashabiki wa Coast wanajua wenyewe cha kufanya, washashinda, washafungwa, washafanya kila kitu. Kwa hiyo kitu ambacho sisi tunaweza kuwaambia tu ni kwamba waje, kwa sababu wenyewe wanajua timu yao jinsi gani ilivyo na malengo gani ambayo wamejiwekea. Kwa hiyo wao wenyewe saizi wanajua cha kufanya. Saizi watakuwa katika maandalizi mazito, yani ya kuja na kushana kuja kutunga mkono. Hawezi kutuacha peke yetu. Au sio? Asante.
Naam, ni Haji Ugando akiwa anaomba support ya mashabiki kwamba wa Coastal Union hawezi kuwaacha. Kufika hapa tumefika tamati ya mkutano huu na wanahabari. Ulikuwa nami Pancras Remi kutoka Bodi ya Ligi Tanzania.